Bila shaka afueni ya haraka kwa mtoto Chantel ambaye alipigwa risasi ya bega alipokuwa akicheza na wenzake nje ya nyumba yao katika mtaa wa Nyamasaria huko Kisumu. Tukiendelea na taarifa zaidi, muungano wa NASA sasa unasema umeahirisha maandamano yake hadi watakapotoa mwelekeo mnamo siku ya Ijumaa, saa chache baada ya mahakama kuu humu nchini kusitisha kwa muda amri ya kaimu waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i iliyokuwa imeharamisha maandamano katika miji ya Nairobi, Mombasa na Kisumu. Cecilia Wakesho na taarifa zaidi.
Lakini kwa mara nyingine maafisa wa polisi wakawatimua na kulazimika kusalimu.
Imekuwa vuta ni kuvute kati ya maafisa wa usalama na waandamanaji wa muungano wa NASA ambao wamekuwa wakitafuta mwanya kuingia katikati mwa miji ya Nairobi, Mombasa na Kisumu tangu Alhamisi wiki jana kaimu waziri wa usalama Fred Matiang'i alipotoa amri ya kuwazuia kuingia miji hiyo.
We will not allow demonstrations within the central business districts of Nairobi, Mombasa, and Kisumu.
Amri hiyo sasa ikipata pigo baada ya mahakama kuu kupitia Jaji Chacha Mwita kuihairisha kwa muda hadi pale kesi inayoipinga itakaposikizwa na kuamuliwa. Kwa mujibu wa jaji huyo, kesi hiyo iliyowasilishwa na afisa mkuu mtendaji wa NASA Norman Magaya hapo jana imeonyesha kwamba hatua ya Matiang'i ilikiuka uhuru wa wananchi kuandamana.
The judiciary has struck a blow for constitutionality and the rule of law in this country, reminding those in power today that their minions like Matiang'i, that the Kenyan people are free people with rights that cannot be taken away at their whims.
Aidha, mahakama hiyo sasa imemzuia inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet dhidi ya kumtia mbaroni Magaya alivyokuwa ameamrisha Matiang'i kwa msingi kwamba Magaya alipanga maandamano yaliyosababisha uporaji na uharibifu wa mali. NASA wamekaribisha uamuzi wa kesi hiyo itakayosikizwa tarehe 25 mwezi huu.
Political crisis that the country has cannot be solved through the gun and will not be solved by the use of brutal force or by use of dictatorial sentiments from the cabinet secretary. He must wake up to the reality that the country is in a serious political crisis that will take more than dictates from his office.
NASA wakitangaza kuahirisha maandamano yao kwa minajili ya kuomboleza sawa na kuwapa pole waliopoteza maisha yao na waliojeruhiwa hadi Ijumaa watakapotoa mwelekeo rasmi. Cecilia Wakesho, KTN Leo.